Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye Jamvi Sports ambayo tunahakika kabisa unapata vitu vizuri kabisa kutoka hapa studio zetu za Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi, lakini pia naweza kusema ni midfield Kisheti, jezi nambari 8 mgongoni, nasambaza upendo dimba la juu. Niko na mwenzangu bila shaka Mpoto JR, ama kwa hakika kwa ajili ya kuweza kuangalia vile vitu ambavyo weekend hii vitakuwa vizito zaidi, na pengine tukiachana tu na hilo, kuna mambo mengi ambayo yatajiri weekend hii. Michezo tunajua hivi sasa juzi tumetoka kuona Simba akitawadhwa kuwa bingwa rasmi na kupewa ndoo yake kwa mara ya tatu mfululizo, na tumeona pia mambo mengi kimichezo yametokea. Kulikuwa kuna mechi jana ya Man U pamoja na Aston Villa, lakini pia na vitu vingi kote huko tutapita pita na kuangazia, lakini kwa kuanza, Mpoto, habari ya kwako mwanamichezo mwenzangu?
Salama, salama. Nakushukuru.
Baridi baridi ili
Namshukuru kwanza Mungu, baridi ndo hili.
baridi baridi, kila kitu kinapanda thamani.
Ya,
Si ndio ilivyo?
ndo ilivyo.
Okay. Mpoto, kwa kuanza tunajua kabisa tulikuwa tuna shamla shamla za ligi kumalizika, kuhitimishwa kwa kupewa kombe, kukabidhiwa kombe, naweza kusema Simba.
Naam.
Unaweza ukazungumzia kwa namna ambavyo unaweza ukaona Simba wamepata ushindi ule, wamedraw, lakini pia walikuwa tayari washatawadha kuwa mabingwa. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Kwanza ni kitu kizuri kwa upande wao, lakini pia ni moja ya sehemu ambayo imekuwa ni kama ni kawaida, kwa maana ya mtu akishakuwa bingwa lazima apewe kombe lake. Lakini kitu ambacho kilichotokea cha ajabu zaidi katika safari ambayo ya ubingwa kwamba kulikuwa na ratiba ambayo ilipangwa na uongozi, lakini pia jana ikaja kama ikavurugika zaidi, kwa sababu ukiangalia kulikuwa na ile taarifa ambayo inasema kwamba baada ya kufika katika uwanja wa ndege kutakuwa na gari la wazi ambalo litakuwa na wachezaji pia na baadhi ya makocha ambao watakuwa ndani ya gari lile kwa ajili ya kusherehekea ubingwa pamoja na mashabiki wakiwa chini. Kwa maana kwamba tukio kama hilo tulikuwa tumelitegemea, lakini kwa jana hatukuweza kuliona kwa sababu ya maamuzi ya kocha ambaye ameamua kwamba tukio kama hilo mimi sihitaji liwepo.
Liwepo.
Kwa maana kwamba ni tukio ambalo watu wengi walistaajabu, lakini pia walishangaa kwa sababu kwa nini mwalimu ameamua kitu kama hicho. Kwa maana kwamba kama mwalimu ameamua vile, kwamba kunaonekana kabisa kuna plan ambazo mwalimu amejiandaa kwa ajili ya mchezo ambao husika unaofuatia.
Amejiandaa.
Kwa maana kwamba lazima awe na attention kubwa kwa ajili ya mchezo husika.
Okay. Simba kwa kuchukua ubingwa kwa kudraw, mwaka jana walifungwa, mwaka huu wamedraw. Unaweza ukazungumzia kila ambapo wanachukua ubingwa wamekuwa na kashikashi za kuzuiwa kupata magoli. Ilikuwa ni namna ambavyo wamejiandaa au kikosi uliona ni Namungo walifanya kazi kubwa, au kulikuwa kuna nini ambacho kilisababisha Simba kudraw pengine?
Kwanza tuwasifie Namungo kwa sababu Namungo imekuwa ni timu ambayo imekuja kuleta challenge kubwa katika ligi kuu, na ukiangalia vizuri zaidi kwamba angalia ubora wa timu yao, lakini pia ukiangalia na aina ya uwekezaji wao ambao walikuwa nao, kwa maana kwamba lazima utaona kabisa kuna kitu ambacho kimeongezeka ndani ya kikosi kile, na ndio maana tukaweza kushuhudia game ambayo ni ngumu. Na kama unakuwa na kumbukumbu nzuri hata katika uwanja wa Taifa mchezo wa kwanza tumeweza kuwashuhudia Namungo ambao walicheza vizuri zaidi na mechi ambayo iliisha kwa kufungwa, lakini bado walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini hata kwa mchezo wa pili na tumeweza kushuhudia wamepata sare.
Okay.
Kwa maana hiyo kwamba bado ni Namungo ambayo imeonekana na ubora mkubwa kwa msimu huu, lakini na kwa Simba kwamba kwa wao kwa mechi ile naamini kwamba walicheza kwa jinsi ambavyo walikuwa hawana cha kupoteza. Kwa maana kwamba kama walirelax kwa kiasi fulani, na tumeweza kuona wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi wameanza katika mchezo ule. Kwa hiyo matokeo yalitokea kwamba kila timu ilistahili kupata vile, lakini Namungo kwa upande wao walinufaika zaidi kwa sababu ya ubora ambao walikuwa nao katika kikosi chao.
Okay. Kesho Sahare wanaingia na kwenye vita kubwa kati ya Sahare na Namungo, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Pengine kabla tujaingia kwenye mchezo wa Yanga na Simba, tuzungumzie Sahare unawaonaje, na Namungo unawaonaje, au utakuwa mchezo wa aina gani hapo kesho kwenye nusu fainali ya kwanza?
Kwanza ni mechi ambayo ni ngumu kwa sababu nusu finali ni hatua ya knockout, ni mchezo ambao inakuwa na alama moja. Kwa maana ya alama moja kivipi? Kwa maana ya mtu ambaye atafanikiwa kushinda ndio mtu ambaye anafanikiwa kwenda hatua nyingine. Kwa maana kwamba lazima mtu upate alama tatu mchezo husika. Katika mchezo wa kesho itakuwa ni mechi ambayo kwa upande mmoja ama upande mwingine ni mechi ambayo ni ngumu, kwa sababu ukiangalia Namungo Msimu huu bado amekuja na challenge kubwa, lakini pia ukiangalia Sahare kwa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu nao wamekuja kuleta surprise kubwa, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza na wamefanikiwa kuingia mpaka hatua ya nusu finali. Kwa upande wao kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na mpaka kufika hatua hiyo wamepitia changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya mechi ambazo wamecheza, ukiangalia bado ilikuwa ni big match, lakini wakafanikiwa. Wamecheza na Mtibwa wamefanikiwa, lakini pia wamecheza na Ndanda mechi iliyopita wamefanikiwa kushinda. Kwa maana kwamba bado ni mechi ambayo ni ngumu kwa upande wa Sahare, lakini pia hata ukirejea kwa Namungo na bado sio timu ya kubeza kwa sababu ya aina ya kikosi chao nishazungumza, lakini pia ukiangalia hata kwa michezo ambayo wamecheza hapo awali katika hatua za mtoano bado imeonekana kabisa ni timu ambayo inahitaji matokeo na timu ambayo inaonekana kabisa kuna kitu ambacho anakipigania.
Matokeo.
Na uzuri wake kwamba mwalimu wa Namungo ameshazungumza zaidi kwamba wao malengo yao kwa msimu huu kwamba lazima wafanikiwe kwenda katika kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa maana hiyo katika mchezo husika lazima wafanikiwe kupata alama tatu ili aweze kujihakikishia nafasi ya kwenda finali. Kwa maana hiyo bado ni mechi ambayo ni ngumu zaidi, na bado naamini kwamba ni mechi ambayo iko 50-50.
Okay, tukiachana na mchezo huo ambao kesho utachezwa majira saa 9 mtazamaji, tunakuja sasa kwenye mechi ya kisasi, tunaweza kusema mechi ya malipo ambayo tunakumbuka tarehe 8 mwezi wa 3 kama sijakosea vizuri, kulikuwa kuna patashika uwanjani, nguo kuchanika, bila shaka Morrison aliweza kuibua Yanga. Tumeona migogoro mingi hapo, mara Morrison amerudi sasa hivi yuko kwenye kikosi na juzi amefanya vizuri. Tumeona Kapombe aliumia, lakini naye pia juzi amewatoa hofu wananchi kwamba atakuwepo. Mchezo unaozungumzia unaweza ukawa wa aina gani Mpoto, kwa namna ambavyo unafahamu na uchambuzi wako wa michezo?
Nafikiri ni mechi ambayo ni nzuri kwa sababu ni kama ni mechi ya kisasi. Umeshazungumza kwamba Simba mchezo uliopita alifungwa. Kwa maana kwamba lazima ataingia na ile hali ya kwenda kulipiza kisasi katika mchezo husika. Lakini ukiangalia katika rekodi za michezo miwili ya nyuma kwa maana ya ligi, mchezo wa kwanza Simba walisuluhu, lakini mchezo wa pili Simba akapoteza. Kwa maana hiyo kwamba ukiangalia katika mchezo wa kwanza kwamba tuweza kushuhudia kwamba Simba ambaye alipewa advantage kubwa sana katika mchezo ule kwamba anaweza akapata matokeo ya alama tatu. Lakini kitu ambacho tulichokiona pale kwamba mwalimu Charles Boniface Mkwasa kuna assessment fulani hivi ambayo wameifanya, na kitu ambacho tunufaika zaidi kwamba aliweza kuamini kwamba Simba hawezi, kwa sababu ukiangalia Simba katika eneo la midfield walikuwa na ubora mkubwa, na alichokiona yeye kwamba Simba wakiwa na mpira kwa pokonya ni ngumu, na pia hata kama timu yao ikiwa na mpira kupoteza ilikuwa ni rahisi. Alichokifanya mwalimu kwamba ni kwa ajili na ni alichokifanya mwalimu kwamba alijilipua katika mchezo husika, na mwisho wa picha tuweza kushuhudia kwamba aliwin kwa kiasi fulani na alipata matokeo ya sare. Lakini ukiangalia katika mchezo wa raundi ya pili Yanga anafanikiwa kupata alama tatu. Mchezo ule kwamba Yanga baada ya kufanikiwa mchezo wa kwanza, mchezo wa pili akaamua kwamba lazima niingie na ile approach yangu ya mchezo wa kwanza, kwa maana akanufaika naye pia. Na tumeweza kushuhudia kwamba Simba ambaye walimchezesha mtu kama Jonas Mkude, na Jonas Mkude ambaye ni defensive, na kwa sehemu ya Simba katika midfield yao kwamba viungo wao wengi ni offensive, kwa maana ni washambuliaji, lazima watastruggle katika eneo la kukaba, na tumeweza kushuhudia kwamba walistruggle katika kiwango kikubwa. Ukiangalia kwa upande wa Yanga walikuwa na mtu kama Faisal Salum, wakina Haruna Niyonzima, wakina Papy Kabamba Tshishimbi, ni watu ambao wanaonekana kabisa wapo katika defensive, lakini pia offensive. Kwa maana kwamba Yanga alinufaika katika mchezo ule na akapata alama tatu. Lakini ukiangalia mchezo unaofuatia wa kesho kutwa bado ni mechi ambayo ni ngumu, na katika mchezo huu bado naamini kwamba Simba bado atazidi kupewa advantage kubwa kwa sababu ya kikosi chake ambacho alichokuwa nacho. Lakini pia ukiangalia Simba bado amezidi kutawala maeneo yote. Ukiangalia katika eneo la defensive bado ana ubora mkubwa, japo amekuwa na wachezaji ambao wanaonekana umri wao unasogea, lakini ukiangalia katika eneo la midfield bado anaonekana ubora wao, hata eneo la umaliziaji. Lakini kwa upande wa Yanga bado changamoto ni eneo moja la umaliziaji, na tumeweza kushuhudia kwamba Yanga ambayo katika mechi zake anacheza matokeo ambayo anapata ni bao moja, bao mbili, kwamba ni bado ni changamoto kubwa katika eneo hilo. Lazima mwalimu afanye kitu cha ziada imadi aweze kujihakikishia nafasi nzuri, imadi aweze kwenda kuingia katika hatua ya fainali.
Karata yako hapo kesho unaitupa wapi Mpoto?
Karangu kesho Namungo Jumapili bado naamini ni mechi ambayo ni ipo katikati, kwa sababu mechi za Simba na Yanga huwa zitabiriki, na ukiangalia kwa msimu huu bado Simba alipewa advantage kubwa sana ya kushinda na akashindwa kufanya hivyo.
Jumapili.
Yanga ambaye alipewa asilimia chache na akafanikiwa. Kwa maana hiyo kwamba bado ni mechi ambayo ipo katikati, Simba anaweza akapata matokeo na Yanga anaweza akapata matokeo, lakini kwa asilimia kubwa kwamba Yanga anaweza akapata matokeo kwa sababu Yanga safari yake ya mwisho ya kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa ndio hii. Lazima afanikiwe apate alama tatu imadi aweze kwenda finali na aweze akafanikiwa kutoa tajiri imadi aweze kujihakikishia kwenda katika michuano ya kimataifa. Lakini Simba kwa wao hawana cha kupoteza, ila zaidi kwamba wanataka wajiweke historia kwamba hatuwezi kufungwa na mtani mara mbili mfululizo. Yes.
Haya, asiye na mwana elekejiwe hapo kesho utashuhudia mechi kati ya Sahale na Namungo, wakati Jumapili tukiwa tunasubiria kuhitimisha kati ya Simba na Yanga wakiwa wanaumana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Namungo.
Lakini fainali mwaka huu itaenda kuchezewa mbali kabisa. Inaenda kuchezewa Sumbawanga. Na nimeona ni kitu cha utofauti sana. Kama itafanyika hivyo, maana yake ni namna ambavyo watu watakuwa wanapanua wigo wa michezo katika kuhakikisha kwamba kila mtu ananufaika kwa namna moja ama nyingine. Hapo jana tukitoka kidogo, hapo jana pia kulikuwa kuna mchezo kati ya Aston Villa na Manchester United ambapo Manchester alishinda goli 3, Aston Villa hakuweza kupata kitu. Kwa namna ambavyo unafahamu Aston Villa vipi, ndo anazama hivyo kweli, tutakuwa naye mwakani?
Aston Villa bado nasema hivyo kwa sababu bado kuna changamoto sana katika sehemu ambayo aliyopo. Anashika nafasi ya 18 akiwa na alama zake 27, lakini ukimwangalia mtu anayemfuatia na alama 31. Kwa maana katika michezo yake ambayo imesalia, kama atafanikiwa kushinda itakuwa ni target moja wapo ambayo itamfanya mpaka asalie katika ligi kuu nchini Uingereza.
Okay.
Lakini katika mchezo wa jana ukiangalia bado ilikuwa ni Aston Villa ambaye bado alikuwa ni dhaifu kwa United. Amekutana na United ambayo ina moto, kwa sababu ukiangalia michezo yake takriban 17 anacheza bila kupoteza. Ni kitu kizuri kwa upande wao, na ukiangalia hata ukirejea katika ubora wao wachezaji wao, kwa maana wachezaji ambao waliopo jana tumeweza kumshuhudia mtu kama Paul Pogba akirejea katika ubora wake, wakina Bruno Fernandes wanazidi kujiimarisha, wanazidi kuendelea katika ubora wao ambao walikuwa nao. Lakini kikubwa zaidi ni kwa mtu ambaye ni Mason Greenwood. Ni mchezaji ambaye anaonekana bado ana umri mdogo, lakini bado anaonekana maturity yake inazidi kukua kila baada ya mchezo. Ukiangalia mchezo uliopita amefunga mabao mawili, mchezo jana amefunga bao moja. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wake, kwa sababu ni kijana mdogo anazidi kufunga mabao ambayo kwa watu wengine wanashindwa kufanya hivyo. Lakini kwa upande wake ni kitu ambacho kinaonekana kwamba ni cha surprise, lakini pia ubora wake ambao alikuwa nao msimu huu naamini ni moja ya sehemu ambayo inaifanya United iwe na ubora mkubwa. Lakini hata ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji wengine katika mchezo wa jana walizidi kuimarika zaidi. Ukimwangalia mtu kama Maguire au kina Lindelof, ni wachezaji ambao wanazidi kuwa na experience ya kutosha katika ligi ya Uingereza. Kwa maana hiyo bado naamini United katika mchezo wa jana ilinufaika zaidi kupata matokeo hayo.
Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kiwango cha Samatta vipi? Ndio tulikuwa tunahitimisha hitimisha. Kiwango cha Samatta umekionaje kama ulitazama mchezo?
Samatta bado ni mchezaji yule yule, kwamba kikubwa cha Samatta ajiongeze kwamba azidi kukaa katika maeneo ambayo ni sahihi. Unajua Samatta amekuwa ni mchezaji ambaye kama anajificha zaidi tofauti na mastreka wengi. Unajua unavyoambiwa ni striker kwamba lazima ukae na maeneo ambayo unahisi kwamba midfield akipiga mpira ama winga akipiga mpira kwamba itanifikia, ni sehemu ambayo ni sahihi. Lakini Samatta katika engo hiyo ameshindwa kufanya hivyo kwa sababu kama amekuwa mtu ambaye anajificha zaidi katika mabeki. Lakini kama akiwa anajionyesha mbele za watu kwamba mimi naweza, niletee mali hapa, anaweza kafunga na anazidi kuimarika zaidi. Lakini kwa upande wake kwa msimu huu bado naamini kwamba ni msimu wake wa kwanza, lakini kwa kiwango ambacho kikionyesha ni kikubwa, lakini bado anazidi kuimarika. Lazima apate muda ambao wa kutosha acheze katika ligi ya Uingereza, lakini pia hata katika nafasi katika timu yake pia apate nafasi ya kutosha, ndio atazidi kuwa bora na bora zaidi.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikisema kwamba ulichokisikia ndicho ambacho kipo katika duru ya michezo, lakini labda tu nikutajie listi ya mechi ambazo weekend hii tunatarajia kwamba zitakuwepo. Tukianza na ligi kuu England, japokuwa mshindi ameshajulikana, lakini kuna mechi ambazo zitaendelea hapo kesho, usikose. Norwich ataumana na West Ham United, wakati Watford yeye akiwa na Newcastle United, wakati Liverpool ambao ndo mabingwa wao watakuwa wakimkaribisha Burnley. Sheffield United wao watakuwa wakimkaribisha Chelsea the Blues, wakati Brighton wao watakuwa wanamkaribisha Manchester City hapo kesho. Hiyo ni michezo ya kesho kwa upande wa Uingereza. Lakini kule Spain kesho Real Madrid atakuwa na Deportivo, wakati Deportivo Alaves wakati wakiwa Majira ya jioni jioni. Osasuna tunapenda kuwaita wenyewe wanaita hivyo Osasuna, wao watakuwa wanamkaribisha Celta Vigo.
Osasuna.
Real Valladolid, wao Valladolid ni timu ambayo inamilikiwa na mchezaji wa zamani pia Ronaldo de Lima.
Valladolid. Yes, Dilima, yeah.
Kwa hiyo wao watakuwa na kibarua na Barcelona, lakini wale nao sio watoto, wanapiga kazi kweli kweli.
Unajua bado katika ligi ya Spain kumekuwa na changamoto kubwa katika kugombania ubingwa kwa msimu huu. Madrid anawania, anataka achukue kombe hili, lakini pia Barcelona naye anawania naye achukue kombe hili. Kwa maana hiyo kwamba bado kutakuwa na changamoto, kutakuwa na conflict ya kutosha katika msimu huu. Na ukubwa na uzuri wake kwamba huku upande wa Madrid inaonekana ni kwamba kama timu ambayo ili drop lakini imerejea kwa kishindo kikubwa.
Okay.
Lakini kwa Barcelona ni timu ambayo ile ile. Unajua kwa upande wa Madrid sasa hivi ananufaika na mtu kama Sergio Ramos kwamba kwa ubora wake, lakini pia akiangalia amekuwa ni beki ambaye anafunga sana. Ni kitu kizuri na
Na nafikiri ndio beki duniani anayeongoza kwa magoli.
ya, lakini kuna baadhi ya mabeki wengi sana ambao waliopita na wamefunga sana. Ukimwangalia mtu kama Roberto Carlos ni mchezaji ambaye alikuwa ni fullback ya kushoto, lakini bado alikuwa katika piki ya kufunga, alikuwa anafunga.
Wewe kufunga. Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante kwa wale ambao umezidi kutufuatilia. Nilikuwa na Mpoto JR, wakati mimi naitwa Kivumbi maarufu kinita hivyo unakuwa hujakosea. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote. Bila shaka hii ni Jamvi Sports Updates ambayo imekuletea vitu ambavyo nadhani Jumapili tutakuwa na hitimisho zaidi, lakini tumshukuru sana Chazi nyuma ya kamera ameweza kusababisha mambo mazuri. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.